Yeah. Dino. Mi mwenyewe nilikuwa na kuchola tu. Zumbe, sasa ushawahi kuona wapi bwana? Mtu anakula tu, mzunguko wako mdogo sana hapa kwenye kilinge. Unakula chooni kulala, kula chooni kula. Sasa mzunguko huo wa maisha ni nani ataanza kukutetea? Nenda kapike mboga.
Usitoe macho, hakuna mtu atakayekutetea katika hili. Lazima tufanye mgawanyo wa kazi. Mjomba Nchumali alikwenda kukusanya kuni, mimi nimekwenda kuchota maji. Mwanao Amanda amepika chakula, amepika ugali. Wewe jukumu lako ni kupika mboga. Nenda kapike mboga.
Ala, kumbe nyie wote lengo lenu ni moja. Mnataka mie nikapike nini?
Ukapike mboga.
Nikapike nini?
Ukapike mboga.
Sasa nataka kuwauliza swali. Mmenioa mimi Zumbe Kibwagale ama mmemuoa binti yangu Amanda? Musinitolee macho, mmenioa mimi ama mmemuoa Amanda? Eti Shemtoi. Anauliza huyu bwana kwamba tumemuoa yeye ama tumemuoa binti yake Amanda.
Mjomba, sisi hatujazungumzia masuala ya ndoa hapa, tunazungumzia masuala ya mgawanyo wa kazi. Sasa kama yeye anauliza kuhusu masuala ya kuoa, sawa, shega tumwambie hamna noma.
We kijana unasemaje weye?
We kama unautaka shega tu.
Kulanina. Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa we. We Zumbe, hebu acha matusi bwana. Hebu usituchukulie vibaya. Sisi tunachojaribu kukifanya ni kuweka mgawanyo wa kazi, angalau kila mtu awe anashughulika hapa kilingeni, sio wengine wanafanya hivi halafu mtu mwingine kalala tu kapumzika. Sasa huo utakuwa ni ubwanyenye, na sisi hatuhitaji bwanyenye hapa kilingeni. Tunataka kila mtu afanye kazi. Sasa kazi zote zishafanyika, iliyobaki ni kupika mboga tu. Ndio maana tumekwambia baba yetu mzee Zumbe, nenda kapike mboga. Kampike mboga weye. Ni sawa, nimelisikia ombi lenu, lakini niwaambie tu kwamba pole kwa kuwa siwezi kwenda kupika bunabu. Nilikuja hapa kumtoroka Bi Kachala kwa kuwa Bi Kachala alitaka kunimaliza mie. Kisa ni kwamba binti yangu aolewa na mfalme Bokasa. Nikaona hii ndio sehemu pekee ya mimi kutulia na ndugu zangu tupumzike pamoja, ili mradi tu maisha yaende sawa. Lakini naona kama nimefuata udhalilishaji, mmekuja kunidhalilisha tena, mnataka kunidhalilisha mie mbele ya binti yangu. Hilo swala haliwezekani, mimi siko tayari. Kama kuondoka kwenye kilinge chenu nitaondoka, lakini kupika mboga sipiki ng'o.
Sasa mzee Zumbe, huoni kwamba hivyo ndo unajitengenezea mazingira mazito zaidi? Bi Kachala bado anakutafuta kwa sababu tayari kule yuko Amanda Kopi, na Bi Kachala anajua kabisa yule ndo Amanda mtoto wako. Ukienda lazima akumalize. Swala la kumalizwa liko pale pale. Ni bora utulie hapa, pika mboga, achana masuala ya kuondoka kwenye kilinge. Unafata mshiba, umeotoka ugali. We hebu nenda jikoni kapike mboga bwana, acha uvivu.
Halafu kingine utakuwa mjinga kiasi gani mzee Zumbe? Yaani unatoroka jukumu la kupika mboga tu, eti unaufuata msiba kwa Bi Kachala. Huo si wenda wazimu. Kwa nini usibaki tu hapa upike mboga kwa leo? Kesho mimi nitapika mboga, wewe utaenda kufuata kuni. Ndio hivyo hivyo tunagawanya majukumu, sio kwamba kila siku utakuwa unapika mboga tu. Labda una lingine Zumbe, lakini swala la kupika mboga si swala la kukutoa wewe hapa kilingeni. Nyie wote mmekutana, vichwa vyenu pilinchwa, hamuelewi kabisa, vichwa mdonyole. Mimi nishazungumza hapa, narudia tena kwa sauti. Nimesema hivi, siwezi kwenda kupika mboga. Mie sijaja hapa kudhalilishwa. Niko tayari kurudi kwa Bi Kachala, ni bora nkauliwe, lakini si kudhalilika mbele ya mwanangu. Siwezi kufanya hivyo, naondoka. Na kumbukeni, nikienda kule mimi naenda kusema ukweli wote kwamba Amanda mwanangu yuko hapa kilingeni. Yule aliyekuwepo kule kwa mfalme Bokasa si Amanda. Mgosi mavyakwe huyu. Huyu ni mjinga kumbe kiasi kwamba anataka kwenda kuvuruga mpango wetu eh? We Shemtoi, anakwenda kuvuruga mpango wetu yule.
We Jumbe, mzee Jumbe, ah, kunyangizi.
Askari Mbona mmelegea hivyo hamjala?
Mfalme. Tumekula mfalme.
Askari
Mtukufu mfalme.
Safi. Sasa nimewaita hapa, nataka kuwapa majukumu mengine mapya kidogo. Kama mnavyojua kwamba nimeongeza mke wa pili, Malkia Amanda, mwanamke ambaye nampenda sana. Sasa nataka niwape jukumu la kumlinda yule binti. Hakikisheni binti anakuwa salama, yaani asikutwe na tatizo lolote lile. Na kama mtashindwa kumlinda akapata shida yoyote ile, ujue nitaishi na nyie, tutakula sahani moja vibaya mno. Msitazamane usoni, mmenielewa? Nimesema hivi, nimewapa jukumu la kumlinda mke wangu kipenzi Amanda, asipatwe na tatizo lolote lile, asiguswe na mtu yoyote yule kwa namna yoyote ile. Hakikisheni mke wangu anabaki salama muda wote. Tumeelewana?
Ndio mtukufu mfalme, tumekuelewa.
Ndiyo, tumekuelewa mtukufu mfalme. Mimi mwenyewe nimekuelewa, sijui mwenzangu huyu Kombo.
Mimi pia nimekuelewa vyema sana mtukufu mfalme. Nitahakikisha Amanda anakuwa salama, hataguswa na mtu yeyote yule, na hakuna kitu kibaya kitakachompata.
Safi sana. Na jukumu hilo mtaanza kulifanya sasa hivi hapa. Kitundu, utakaa upande wa kushoto wa Malkia mtukufu, mke pendwa wa Mfalme Bokasa.
Abe,
Kombo, utakaa upande wa kushoto wa Malkia mtukufu Amanda, kipenzi cha Mfalme Bokasa.
Mfalme.
Haya, nendeni mkafanye kazi. Hebu tazama sasa ulivyopendeza binti Msegena. Nilikwambia mimi, wewe ni mrembo sana Mwantumu. Leo sasa ndo nauona urembo wako kwa jicho la yakini. Wewe ni mrembo kwa kweli, lakini ishu ilikuwa ni matunzo tu. Angalia, leo umevaa vidani vya dhahabu, umependeza yani kwa kweli, na kuona ni mwingine kabisa. I love you so much.
Nakupenda pia kipenzi changu Sam Cheupe. Nakupenda we kaka. Na pia najiona ni mwenye faraja sana na bahati kubwa kwa sababu hizi ni za wachache. Najiona ni mtu ambaye nimebarikiwa sana kijijini kwa sababu umenipa nafasi kwa kweli ambayo sikuitegemea. Nakupenda na nitakupenda milele.
Usijali mpenzi wangu Mwantumu, mimi mwenyewe najisikia furaha sana kuwa na wewe kwenye maisha haya. Hakika hii ndio itakuwa nafasi yangu ya mwisho ya kumbuguzula huyu dogo na kumharibu sura kabisa, asitamanike, asiwe na sura nzuri tena. Na kama nitashindwa kufanya leo hii, basi nitaupa moyo wangu vidonda vya muda mrefu. Haiwezekani mdada mdogo aniibie mke wangu, aniibie kipenzi changu cha roho. Hili swala haliwezekani. Leo namfilimba ulembe Sam.